Bwana, ni vita kali ambayo inazidi kuendelea, na of course hii ni vita ambayo inawahusu mafahari wawili ambao wamekuwepo katika, naweza nikasema, sehemu tofauti, ila ni mafahari kila mmoja katika upande wake. Tukianza na Diamond Platnumz ambaye of course ni fahari mkubwa sana katika kiwanda cha muziki. Tunazidi kuona ubora wake kila siku, namna ambavyo amekuwa akipindua muziki wake katika level ya hali ya juu, na namna ambavyo amekuwa akifanya muziki wake bwana unazidi kukua kwa kasi sana kila siku. So kuna jambo zito ambalo limeweza ku happen na hili limekuwa ni gumzo kweli kweli kutokana na kwamba industry ya music imezidi kutambua uwepo wake, na kwa miaka hii 15 ambayo amekuwa kwenye game ya music kuanzia 2009 akiwa na miaka 20 mpaka hivi sasa tunamzungumzia akiwa na miaka 35 2024, tumezidi kuona impact yake kubwa sana mpaka hivi sasa. Tunaona ameweza kuingia kwenye tuzo kubwa kama Grammy Awards, lakini nje ya kuingia kwenye tuzo kubwa kama Grammy Awards pia ameweza kuingia katika nomination ya tuzo za MTV EMA Awards kwenye Grammy Awards ambazo ni tuzo kubwa sana duniani. Ameingia kama Best African Performer, lakini pia na Best Video. Lakini pia ukija kwenye upande wa MTV EMA Awards ameweza kuingia kama Best African Act wa mwaka huu. So hiyo inamaanisha ni kuna namna fulani ambayo muziki wake unazidi kupokelewa katika level hali ya juu sana ndani na nje ya nchi kutokana na ubora wake ambao anazidi kuweka, na of course ni kitu ambacho kinaleta impact kubwa sana, japokuwa kwenye ushindani wa ndani bwana, kwenye tuzo ya wimbo bora wa mwaka, tuzo ya wimbo bora wa mwaka bwana haiwezi kuchukuliwa na Diamond Platnumz kupitia wimbo wake ya Yatapita, unaweza kuchukuliwa na Alikiba kupitia nyimbo yake ya Mahaba. So hii pia inazidi kuongeza chachu kuweza kuona kwamba anahitajika kuweza kuongeza jitihada zaidi ili kuweza kufika katika level ya hali ya juu ya kuweza kuendelea kuchukua tuzo ambazo zimeweza kutengenezwa na Tanzania Music Awards, na kwa kuweza kuappreciate pia mchango wake na kuweza kuwa ni moja kati ya wakati ambao utakuwa mzuri zaidi ya kuendelea kuongeza nguvu zaidi ya kukua zaidi kila siku. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuhappen baina yake yeye na dada wa taifa ambaye of course amekuwa akipenda kujiita hivyo, na idadi kubwa ya watu imekuwa ikimjua kwa jina la Mange Kimambi, kutokana kwamba Mange Kimambi bwana, kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya na hivi vimekuwa vikileta sintofahamu mara kadha wa kadha na kufanya issue nyingi bwana kuweza kuonekana kama vile zimekuwa zikienda ndivyo sivyo kwa namna moja au nyingine. So issue hii bwana imeweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu wamezidi kuonekana kama vile haipendezwi na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, kutokana kwamba vita kama unavyojua Mange Kimambi amekuwa akitoboa siri nyingi sana ambazo zipo behind the scene au zipo nyuma ya pazia kuwahusu ma celebrity wakubwa, na mwisho wa siku changamoto ambayo inakuja kutokea hapo katikati ni kwamba mara nyingi basi maartist au wasanii hao wanakuwa wanahisi brand yao ambayo wameitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu ni kama inaporomoka hivi na kushindwa kuwa kubwa. Kwa changamoto hii bwana ndio ambayo inakuja kuchagiza yeye bwana kuingia katika vita kali ya majibizano na Mange Kimambi. So imekuwa ni swala la ghafla sana baada ya Mange Kimambi kuweza kufunguka mambo mazito ambayo haya yamekwenda viral sana na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa katika mitandao ya kijamii. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kuiangalia issue hii katika namna fulani ambayo ni ya kiutofauti kweli kweli, na wengi wamebaki na sintofahamu tu ya kutokuamini kwamba nini ambacho kimeweza kutokea baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kuweka wazi ya kwamba Diamond Platnumz kuweza kukosa tuzo ya hii ya wimbo bora wa mwaka katika MTV, naweza kuzungumzia katika Tanzania Music Awards, TMA bwana, ni kutokana na kwamba ubora wa Alikiba hivi sasa umekuwa mkubwa sana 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 sana, ambao huu bwana unaweza kumfanya bwana aweze kuchukua tuzo hii, na watu wengi wameanza kama vile kupinga hivi kitu ambacho ameweza kuzungumza kutokana kwamba trace back au kipindi cha nyuma, mapokezi ya ngoma kama ya Yatapita na mapokezi ya ngoma ya Mahaba inaonekana Yatapita ni kubwa sana kuliko mahaba. So watu wengi wanahisi kama kuna kubebwa fulani ambao ameweza kutokea hapa katikati kutokana na Diamond Platnumz huenda aliweza kuzikataa hizi tuzo. So Mange Kimambi ni kama vile ameamua tu kuweza kwenda kwa upande mmoja kuweza kumlalia kutokana kwamba anaona Diamond Platnumz ni mtu ambaye of course ambaye tayari ameshaingia pia kwenye tuzo kubwa kama hizo nilizokutajia za Grammy Awards kama Best African Performer, lakini pia na Best Video, vitu ambavyo of course vinazidi kumdhihirisha kwamba kuingia kwenye tuzo hizo tu ni msanii mkubwa zaidi, na pia kuingia kwenye tuzo za MTV EMA Awards kwa Best African Act kama ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana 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 sana. So hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo yupo kwenye ushindani mkubwa sana, na pia hata kwenye tuzo kubwa pia anaingia ili kuonyesha impact yake ambayo yuko nayo kwenye industry. So hivi ni vyote ambavyo vinazidi kutokea na of course ni tija kubwa ambayo anazidi kuionyesha kwenye industry. So Mange Kimambi ni kama vile anapigilia misumari katika maeneo haya ambayo of course kwa Diamond Platnumz anazidi kumchanganya sana kutokana na aina ya investment anayoifanya, lakini pia na ubora ambao yuko nao kwa kiasi kikubwa sana kwenye industry mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.